Sasa akina mama kutoka kaunti ya Samburu hawajaachwa nyuma katika masuala ya ugatuzi kwenye kongamano linaloendelea katika kaunti ya Homa Bay, kwani kazi ya mikono imewawezesha kujikimu kimaisha na hata kutembea ndani na nje ya nchi kupitia shanga wanazotengeneza na kuuza. Sasa kikundi kilichoanzishwa takriban na akina mama wanne sasa kina jumla ya akina mama 104. Hebu tujiunge na mwanahabari wa NTV Judith Cherono Omondi atupe maelezo zaidi kutoka Homa Bay.
Naam, asante sana Lois. Hapa nilipo kweli ni Homa Bay katika ugatuzi la 9, na hapa nilipo nasimamia, unaona picha nzuri za shanga tofauti tofauti zinazopendeza. Ni kazi ya mikono ya akina mama kutoka Samburu. Hebu sasa nijiunge naye ili atueleze zaidi kuhusu kazi hii ya shanga.
Tangu tupate nini mambo ya devolution imetusaidia sana, especially hasa kama wamama, kwa sababu mbeleni tulikuwa tunazishona hizi vitu zetu, lakini hatukukuwa na market ama hata mahali ya kupeleka kwa exhibition kama mahali tuko sasa. Lakini since devolution ikuje, sisi tumekuwa tukipelekwa hata mpaka Dubai, tumeenda ku display our product in Dubai, Rwanda, Uganda, Tanzania. Tumepata elimu kupitia devolution, tumekutana na watu wenye mabiashara tofauti tofauti, na hata pia wale wenzetu wanashona shanga, so tumesaidika.
Kwa sababu kama sio kazi ya mikono yangu mimi singefika, maybe singefikanga Dubai, lakini kwa sababu ya kujitahidi pia na kufanya kazi yangu kwa uaminifu na kujiamini, ndio maana nimeweza kufika pale.
Mbeleni kabla tupate hizi county governments, tulikuanga na changamoto za marketing, tuko na nini marketing.
Lois, natumai umejifunza mengi kuhusu haya na jinsi unavyoona ninapendeza kweli, na wamenivisha jina mpya ya Kisamburu. Sasa nafikiri nitabadilisha jina langu kutoka Judith Cherono Omondi nijiite Nashipai.